Wagonjwa wa moyo kutoka baadhi ya maeneo ya nchi wamefaidika na huduma ya upasuaji bila malipo katika hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Coast General katika kaunti ya Mombasa. Madaktari wa hospitali hiyo wakishirikiana na wenzao kutoka Falme za Kiarabu walifanikisha upasuaji kwa wagonjwa 8 tangu Ijumaa na baadhi ya wagonjwa waliruhusiwa kurudi nyumbani. Msimamizi mkuu wa hospitali hiyo Daktari Iqbal Handwala vilevile alisema wamefanikiwa kufanya upasuaji 8 ikiwemo upasuaji mara mbili wa wazi tangu Ijumaa iliyopita na zoezi hilo linaendelea kwa wagonjwa wote 65. Upasuaji huo ungegharimu wagonjwa 65 angalau shilingi milioni 100, kwani kila mgonjwa angepaswa kulipa angalau shilingi milioni 1.5 kwa kufanyiwa upasuaji huo.
For that, to thank God subhanahu wa ta'ala for allowing us, enabling us to come and do this important assistance of the heart operations in Mombasa, which is the fourth consecutively being done after every 2 years. And it has been a very good success.
We have started a camp called a heart camp in partnership with Sharjah Charity International. We have had them coming for the last 4 years, and every year we are able to do very complex surgeries for babies with congenital heart disease. They might have what we say a hole in the heart, or maybe some of the blood vessels coming out from the heart. They are very tight and they are narrowed. And others are something called tetralogy of Fallot. Those are very complex cases regarding the structure of the heart and even the blood vessels of the heart.
Coming every year, and we appreciate the assistance that they have been giving to many of the patients who are all needy cases, because those who are able to be operated on here and be able to be assisted, they are all needy cases who could not afford to travel out of the country for this important medical condition. And also, they are in a way giving back to the community, because the hospital now, our doctors are being trained in those procedures.
Naam, tukiachana na